بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. مخطط ya pili katika zile mukhatatati ambazo kunazo ashuyuia komunisti katika kusimika nguvu yao katika ulimwengu huu ilikuwa ni tamimu wasaili intaj wa masadir tharwa, ni kumilikisha zile njia na vitu vinavyotumika katika uzalishaji katika nchi na vile vyanzo vya utajiri. Yara almarkisiyuna أن السبب الرئيس لتكوين الطبقات هو وسائل الإنتاج ومصادر الثروة. Watu wenye itikadi hii ya Marx wanaona kwamba sababu pekee ya kuweza kutengeza tabaka ni hizi njia za uzalishaji na vyanzo vya utajiri. Fala budda lilqada'i ala nidhami tabaqat, kwa hiyo hakuna budi kumaliza huu mpangilio wa kuweko na tabaka class, hawa juu na hawa chini, min alqiyam, katika kusimamia mambo yafuatayo. Awala bitamimi wasail alintaj wa masadir atharwa, kwanza ni kuzimilikisha zile njia za uzalishaji na vyanzo vile vya kuinua uchumi. Waja'aluha badalan an takuna milkan li ba'd al-afrad an tasira milkan li jami'i al-umma, waja'aluha, na kuvifanya kuwa badala ya kumilikiwa na baadhi ya watu katika jamii au katika nchi, iwe ni milki ya umma wote, jamii yote. Kwa hiyo mtu kama ana shamba, ana magari, ana matrekta, ana vyombo vyovyote, viwanda, isiwe ni chake yeye, iwe ni cha jamii. Wa hadha at-ta'mim kadhalika yu'addu khatwa au khutwa aula li khutwati taliha hiya al-qada'u at-tam ala ru'us al-amwal wal-milkiyat al-fardiyya mahma kana naw'uha. Na huu milikishaji vile vile unazingatia ni hatua ya kwanza kwa ile hatua inayofuatia, nayo ni kuondosha ukamilifu rasilimali watu, zile rasilimali za watu, kwamba watu wanamiliki mitaji yao na vile wanavyomiliki vya mtu mmoja mmoja kwa namna yoyote itakayokuwa. Wa hadhihi an-nadhariyah la tara ay hurmati liman biyadihi shay'un min masadir ath-tharwa wa wasail al-intaj. Na mtazamo huu hauzingatii wala hauoni utukufu wowote, yani uharamu wowote kwa yule ambaye mkononi mwake kuna moja katika vyanzo vya uzalishaji na vya kuleta maendeleo na njia za intaji. Kama la tara ay qimatin lima badhalahu al-afrad fi sabili mashru'i walau fi al-asl ala al-aqall lil-husul ala ma bi aydihim min amwal. Kama vile mtazamo huu hauoni kuzingatia kima chochote kwa kile ambacho kinachotolewa na mtu mmoja mmoja katika njia ya kuweka zile njia mashruu, hata katika asli ikawa ni jambo lenye kupatikana katika sura duni kabisa. Kwa hiyo project yote inayofanyika hata kwa uchache, kutoa kile ambacho kipo katika mikono yao katika mali wao, kwa mtazamo wao haoni kwamba huyu mwananchi au raia anachangia katika project hiyo, hawazingatii. Lazima kwa wao milki ya uzalishaji iwe kwa jamii nzima ya taifa zima. Walasna nujadiluhum bil adillati ad-diniyya allati tujibu mura'ati al-hurum wal muhafadhati ala huquqi dhawi al-huquq. Anasema na wala sisi hatuwajadili wao wakomunisti kwa dalili za kidini ambazo zinawajibisha kuchunga ule utukufu wa mali za watu na kuhifadhi juu ya haki za wale wenye haki. Fa inna ad-dina fi nadharihim huwa afyun ash-shu'ub, kwa sababu dini katika mtazamo wao ni kitu ambacho hakina thamani, afyun ash-shuyub, ni sehemu tu ya baadhi ya raia ambao watakuwa na dini. Wa inma naqulu lahum, sitna waambia, laqad amamtum masadir ath-tharwa wa wasail al-intaj, nyinyi tayari mmeamilikisha kwa watu wote vile vyanzo vya uzalishaji na vya utajiri. Famadha fa'altum bihadhihi al-amwal almuammama, kitu gani mmefanya kwa mali hizi ambazo zimechumwa na watu wote?
Ambazo zimechumwa na kukusudia ni za raia wote. Kana almafrud binau ala da'wikum alasasiyya an tasira milkan lilmajmu', na ikawa katika jambo la lazima sasa kwa kutegemea juu ya madai yenu mlioyaweka hayo ya msingi, iwe mali hizi ni miliki za watu wote, yatasawuna bilintifai biha, ikawa watu hao wanakuwa sawa katika kunufaika nazo. Fahal sara fi mutanawili kulli fardin min afradi ummatikum an yahsul ala shay'in min hadhihi al-amwal yasuddu biha azatahu wa yaqdi minha watrahu wa hajatahu. Je, imekuwa katika hichi kinachopatikana kwa kila mmoja katika watu wenu, umma wenu, raia wenu, kuwa an yahsula ala shay'in min hadhihi al-amwal, apate kupatikana kwa chochote katika mali hizi kitu ambacho kitaziba aibu yake na kukidhi ile kiu yake na haja yake. Ikiwa mali mmesema ni za wote kwa kuwa zimechumwa na makampuni na mashirika ya uzalishaji ya umma ya wote, je, hizi mali ambazo ni za watu wote zinapofika katika mkono wa kila mmoja katika raia zinakidhi haja yake? والواقع أن الأموال المؤممة إنما انتقلت من ملك أربابها ومكتسبيها إلى خزينة الدولة. Na uhalisia mali hizi ambazo ni za umma zinahama kutoka katika miliki ya wale watu wake na waliozichuma kuja katika hazina za dola, liyatasarrafa fiha alhakim hasba agradhihim wa ahwaihim, ili apate kuzitumia yule mtawala, wale watawala watumie kwa mujibu wa malengo yao na matamanio yao. Waliyabdhulu ma sha'u fi sabili imtidadi hukmihim, na watoe wanachokitaka katika njia ya kusimika na kuiendeleza serikali yao au hukumu yao, wa sultanihim, na utawala wao. Waliyanghamisu biha fi shahawat wal maladhi ila huluqihim wa adhqanihim, na wapate kujizamishia katika matamanio yao na matamu mazuri ambayo wako nayo kwenda katika shingo zao na katika koo zao. Waqad kanat natijatu hadha at-ta'mim salbu asbab al-ghina min al-aghniya, na ikawa sababu au tija ya kuzifanya mali za watu kuwa ni mali za taifa au za ujumla, ndiyo sababu ya kupokonywa utajiri kwa baadhi ya matajiri, wa idamati al-faqri wal maskanati lilmasakin wal fuqara, na kudumu siku zote ufukara na umaskini kwa wale masikini na mafukara. Kwa hiyo si kweli kwamba wakomunisti wanalifanyia kazi hili, lakini lengo lao ni kupora vyanzo vya uzalishaji vya watu vya utajiri, alafu waviingize katika milki yao, waseme kwamba wanatumia kwa maslahi ya umma, hali ya kuwa wanatumia kwa maslahi ya nafsi zao. Nasallallahu salamata alafia. Kwa ajili hiyo unakuta kwamba dini ya Uislamu mfumo wake na njia yake ni sahihi na unakinzana na mifumo yote isiyokuwa ya Uislamu. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.